Ukitumia mwili wako vibaya, hautakuserve for a long time. There is a time we bought a juicer nyumbani, naikumbuka vizuri kwa sababu wakati huo carrot juice ilikuwa very popular. So tukanunua hii juicer na kila mtu anataka glasi yake, na ile juicer ikawa inatuserve vizuri, lakini hatukusoma manual. Manual ilikuwa inasema you operate it for a few minutes, unaiwacha ipumzike. You cannot make juice for a big family once, lazima ipumzike, iwe na breaks. So tulitumia for a short time, ikaharibika. Tukaambia mwenye alikuwa ametuuzia, mbona ulituambia hii juice ni durable, sasa imekwama? Akatuuliza, mlikuwa mnaitumia namna gani? Alikuwa kwa mwanzo tulikuwa tunaitumia kutengenezea family yote juice. Akatuuliza, mlikuwa mnaipatia break mkitengeneza juice? Ndio tukajua makosa yetu na juice yetu tukaipoteza. Mpendwa, ni vizuri kujua ya kwamba your body need rest. Stima zinazuilia watu wasilale. TV, unaona news ya saa 1 na bado ya saa 3, na haikuongezei vitamin B. Na wanasiasa wanakula siasa, wewe unakula nini? Una shida ukisikiza mambo ambayo haina maana. Si Mungu atusaidie that we may be able to redeem our time. Ungeenda kitanda mapema, uamuke uwe na wakati wa kuomba ukiwa umepumzika. Sasa ukilala saa 6, ukijaribu kuamka saa 11 kuomba, utaomba? Ukuhoya na matorotoro ukore handu ha kwira Ngai ni wega ni kumuruma. Unaweza tusi Mungu ukiomba na usingizi. May God have mercy upon us.